Habari za wakati huu mtazamaji wa WBM TV, natumaini umzima wa afya popote ulipo. Jana tulijifunza kwa habari ya sifa za mwanamke asiyejitambua. Leo tutaenda kuangalia nini ufanye ukiwa unaishi na mwanamke asiyejitambua. Namna ya kwanza ya kufanya, mshauri kwa upendo. Epuka kumlaumu, utampoteza. Kaa naye, ongea naye kwa upendo, kwa upole. Naamini ipo siku atabadilika. Namna nyingine ya kufanya, mshirikishe katika mambo yako, mshirikishe katika maamuzi yako, usimtenge. Ukimtenga itamfanya ajihisi yeye si kitu. Mshirikishe, hii itamjenga kujiamini pia. Unapomshirikisha atajiona yeye ni wa thamani, na atakavyoendelea kujitafakari, ipo siku atabadilika. Namna nyingine, pendekeza usaidizi wa kitaalamu. Unaweza ukamtafutia wanasaikolojia au kuna watu ambao unawaamini au Mungu ameweka hekima ndani yao, anaweza akaongea nao. Fanya hivyo, na yenyewe pia ni njia nzuri sana ambayo inaweza ikamsaidia katika kubadilika. Njia nyingine hii ni imani. Kama unaamini katika Mungu kwa dhehebu au dini yoyote ile ulionayo, omba Mungu, hakuna jambo linalomshinda. Naamini Mungu ni mwaminifu, atabadilika. Funga kwa ajili yake, mlilie Mungu kwa ajili yake, usikate tamaa, usichoke, atabadilika, atakuwa mwanamke yule ambaye unataka awe au ulitamani awe. Endelea kuangalia WBM TV, usisahau kusubscribe, kufollow, kushare na kulike. Nawapenda, Mungu awabariki sana.